Bwana, maswali moja moja tu hapa ya kimichezo mwanangu. Kwanza tunakubaliana kwamba mchezo wa TRA na Yanga ndio mchezo mkubwa wa wiki
Oh. Inaweza ikawa ngumu sana kukiri hivyo kwa sababu kuna mchezo pia wa Simba na Pamba, na nafikiri Simba na Pamba ni mechi ya version kama ya Singida na Simba ama Yanga na Coastal Union. Kwa hiyo mchezo wowote ambao una sura hiyo mara nyingi unakuwa na taswira ya ukubwa zaidi kuliko mchezo mwingine, lakini kwa TRA na Yanga ni mechi ambayo huwa ina matokeo tofauti ama ya ushindani, lakini si aina ya mechi ambayo inaweza ikatengeneza story kubwa kama Simba na Pamba. Simba na Pamba ni mechi ambayo mpaka watu wanapigana kabla ya mechi. Unakumbuka msimu uliopita?
ya kufungiana mageti,
Yes, kufungiana mageti ya mazoezi, mara sijui wengine wamepasua kioo na vitu vingine vya namna hiyo.
polisi
Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikawa vina hiyo disturbance na vitu vingine vya namna hiyo, lakini vyote hivyo vinatengeneza ukubwa wa mechi na tempa ya mechi ambayo pengine huwezi ukaipata mara nyingi.
Yanga iliyo kamili yenye wachezaji wengi katika kikosi chake hapa katikati ilionekana kama kidogo kuna namna, kuna makali yake yamepungua. Yanga inakutana na TRA, haina Bacca, haina Jobu, lakini haina Depu pale mbele, Boka hayumo pia, hata Ima ambaye pengine angesaidia Mengo naye pia ni Edmund naye pia ni majeraha, ipo kwenye majeraha. Hii inawapa nafasi kiasi gani TRA ambayo sasa hivi inaonekana walau imeanza kubadilika kuwa vizuri, kutoa mchezo mgumu au kupata ushindi kwa Yanga?
Ya, nikifikiri kama changamoto kubwa ambayo wanaweza kawa wanaipitia ni ile wakati mwingine unahitaji tu mchezaji mwenyewe na personality yake. Unajua tunachowatofautisha wachezaji wakati mwingine sio tu viwango, hata personality na character. Yani inawezekana kabisa Abu Twaribu Msheri kuna vitu ambavyo anavyo ambavyo Jigi hana, lakini personality ya Jigi na character ya Jigi ndio hiyo ambayo inamfanya wakati mwingine anacheza. Kwa hiyo hata the same kwa labda unavyomkosa Depu mfano. Depu inawezekana sio mpambanaji kama Dube wala sio mwaniaji wa mipira kwenye maeneo mengi, lakini ukizungumza clinical finisher zaidi kwa Yanga utamzungumza Depu, lakini pia inawezekana the same unavyozungumzia majitoleo yale ya mwisho kwenye eneo la mwisho ya Ibrahim Abdullah Hamad Bacca yamekuwa bora sana. Dickson Job utulivu wake, kuna wakati ambao timu inahitaji tu mtu mtulivu pale nyuma, basi utahitaji sana kuwa na Dickson Job. Kwa hiyo vitu vyote hivyo ukivizingatia vinaweza vikawa vinaongeza hiyo hofu kwa Yanga Afrika kuhusiana na performance yao, lakini bado wachezaji waliobaki wanaweza kudevelop kile ambacho kimekuwepo, na imekuwa ni kama nostalgia, naweza kusema hivyo kwa yani kitu wengine wanaweza kusema kama ni retro fulani inajirudia ya zamani. Unakumbuka hata msimu juzi Young Africans alitoka kucheza na Azam akapoteza kwa bao 1-0, kadi nyekundu ya Ibrahim Abdullah Bacca kwenye mchezo ule, bao la Jibril Sila, mwamuzi alikuwa Arajiga ile mechi. Yanga alikuwa na disappointing performance, wakaenda kucheza na TRA wakapoteza bao 3 wakiwa na kundi kubwa sana la wachezaji wenye majeraha. Nakumbuka kwenye safu ya ulinzi siku ile alicheza Khalid Aucho na Bakari Mwamnyeto kama walinzi wakati. Upande wa kulia pia kulikuwa na changamoto, na upande hata wa kushoto pia hakuwa kumetulia sana. Kwa hiyo vitu vyote hivyo ukivitazama kwa wakati mmoja, it's fine kusema kwamba mazingira yamejirudia. The same scenario, the same story unapoenda kwenye mechi. Wametoka kucheza sasa hivi na Azam wakiwa hawapo kwenye performance bora, wanaenda kucheza tena na TRA. Lakini pia unakumbuka kwenye ile mechi Pacome Zouzoua, mechi dhidi ya Azam hakuwa bora sana. Nafikiri alikuwa ametoka injury, na the same hata mechi hii ametoka injury na amekutana na Azam, alafu mechi inayofuata na TRA.
Akaenda na Azam
Kwa hiyo kinachobadilika ile ni mechi tu kwamba ile nyumbani alikuwa ni Young Africans, hii nyumbani ni TRA. Kwa hiyo inawezekana tukaweza kushuhudia moja kati ya mechi nzuri pia, lakini ina kijihistory fulani hivi sasa kwenye ligi.
cha kufana. Kwa haupati mashaka kwamba inawezekana ikafanania na matokeo, sio idadi ya magoli, lakini matokeo ya kuangusha alama.
Hapana, kwa sababu nafikiri utofauti ni kwamba Yanga waliingia kwenye mechi ile wakiwa hawana tahadhari, yaani walienda kucheza as if it's okay, tumepoteza dhidi ya Azam.
Hii ni mechi ambayo tunaweza tukaamka. Kwa hiyo walienda wakiamini kwamba mechi ilikuwa kwenye upande wao na wali relax ndani ya pitch, nafikiri mpaka dakika karibu 40 za kwanza Yanga ndo walikuwa wameshambulia mara nyingi zaidi golini kwa Tabora kipindi kile. Nakumbuka Pacome Zouzoua, na kulikuwa na tukio la penati kama nakumbuka vyema, walikosa Yanga kama nakumbuka, alicheza Dennis, alicheza Hussein Masalanga kama nakumbuka vyema ile penati. Kwa hiyo vitu vyote hivyo ukivitazama kwa pamoja na ukajaribu kumithilisha na kile kitu, yes, alicheza penati ya Aziz Ki. Aziz Ki alipiga kushoto kwake, jamaa kaicheza. Kwa hiyo ukijaribu kumithilisha hivyo vitu vyote na ukajaribu kuangalia performance wise ya Young Africa, kwa sasa ni tofauti kwa sababu sasa hivi wanaingia wakiwa wanajua kwamba wametoka kucheza disappointing performance na watu wana doubts kuhusiana na performance yao. Kwa hiyo hiyo peke yake ni wake up call kwa Yanga kuelekea kwenye mchezo.
Kuna mambo mengi sana yanazungumzwa kuhusu kocha Pedro. Wengine wakianza tayari tunaona baadhi ya makala zikianza kuandikwa kuhusiana na namna ambavyo walipata tabu kwenye mechi kubwa, lakini pia wengine wakizungumzia ishu ya kuonekana Yanga hapa karibuni kuna kitu hakipo vizuri. Ukiangalia Yanga hii hali ya hapa kati kuwa mara kuna wakati wanapiga watu mechi nyingi, goli nyingi, performance inaonekana, lakini kuna mechi nyingine inaonekana performance kama vile kuna kitu kimepungua. Ni wachezaji zaidi au ni kimfumo zaidi?
Unajua, bahati nzuri ama mbaya ni kwamba Yanga hajafanya vizuri ama hajaperform kwenye mechi zinazoitwa mechi kubwa kwenye level ya ligi yetu. Kuna zile za Champions League huwezi ukazihesabu kwa sababu hiyo haijawahi kuwa rahisi kwa Yanga miaka yote. Ni mara moja tu ndo wamekuwa na performance tofauti kwenye hatua hiyo ya makundi. Yanga wamefikisha alama 8 kwa misimu mitatu mfululizo kwenye Champions League. Mara moja tu ndo wamefanikiwa kwenda, mara mbili wamekosa. Nini ambacho unaweza ukawa unakitafsiri pale ni mwalimu amekuwa mwoga kwenye mechi kubwa, na hii unaona kuanzia kwenye timu yake. Inawezekana kuna fakta nyingi tu za msingi zinazomlimit, labda haoni kama na timu hiyo ambayo inaweza kucompete kwa kiwango hicho, labda pia haoni kama aina ya wachezaji aliokuwa nao wanaweza kumfanya akafikia kuifungua game kama ambavyo anapaswa kuifungua, lakini labda pia ni mwalimu mwenyewe ndio muoga wa mechi kubwa, kwa hiyo hataki kuriski kwenye mechi kubwa ama hataki kupoteza. Lakini nikidhani kama moja kati ya kitu bora ambacho anapaswa kuwa nacho ni namna ya kuiendea mechi kubwa, lakini pia aina ya wachezaji kwenye selection yake kuanzia kwenye starting 11 mpaka kwenye bench, wale wanaoingia na kutoka ni kitu muhimu sana kwenye sub management, substitutions management, kwa sababu mechi hizo mbili dhidi ya Azam na dhidi ya Simba alimtoa Mudathir Yahya ambaye alikuwa kwenye kiwango bora zaidi kuliko walioingia na kuliko waliopo. Kwa hiyo ni swala tu la kumanage game na kama akifanikiwa kwenye eneo hilo. Mimi binafsi ukiniuliza walimu wazuri nitakutajia pamoja na Pedro Gonçalves. Ni mwalimu mzuri, lakini
Upete, msingi wa swali ulikuwa ni kwamba wewe umeitazama Yanga mechi hata zisizopungua 10 mpaka sasa toka kocha. Ishu iliyopo ya kinachoendelea kunong'onwa na watu mtaani ni cha kimfumo, yani ni mfumo wa mwalimu au ni wachezaji tu kuna kitu kimemiss?
Mfumo sio kesi kwa sababu anatumia wakati mwingine 4-2-3-1, 4-1-4-1 na kuna wakati nimeona akicheza 4-3-3 kabisa. Lakini utofauti ni kwamba kwenye huo mfumo nini tunachokifanya? Tunashambulia wangapi? Tunashambuliwa tukiwa kwenye eneo gani? Tunajilinda wangapi? Kwa sababu mfumo si hizo zinafahamika tu 4-3-3, 4-4-2, 4-2-3-1 or whatever. Lakini tunazuia tukiwa wangapi? Tunashambulia tukiwa wangapi? Ikiwa tuna kundi zuri tu la wachezaji wanaoenda mbele ama tumewacha wachezaji wetu wawe huru kwa kiwango gani kwenye huo huo mfumo. Kwa hiyo kama anaweza kaacha wachezaji wakawa wengi kwenye eneo la mwisho, ndio tafsiri ya neno tunashambulia sana. Kama unaweka mechi katikati, ndio tafsiri ya kwamba tunataka kudisplay ama tunataka kupossess sana. Lakini kama unaweka nyuma, ndio tafsiri ya kwamba tunataka kuzuia sana. Kwa hiyo kwenye kile kilichoonekana ni shida ya mwalimu, shida ya mfumo.
Bwana, maswali bado ni mengi, lakini sasa hivi wanatuzungumzia kuhusiana na Simba. Kuna